Baba, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili. Kama Mungu amekutunuku neema na afya, shika vyombo. Kila mahali Kristo alipogusa na alipofika akiwa amezaliwa duniani, watu tulipata neema ya kupata uponyaji. Sema amen. Kila alipokanyaga Kristo, wote tulipata neema ya kusamehewa dhambi zetu. Kama unanisikia na unanielewa, pigia Yesu makofi na vigelegele. Asante. Kila Yesu alipopita, kila Yesu alipopita, kila alipopita Yesu alitenda mema.
Mtumishi wa Mungu. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako miwili. Tazama yeye ambaye ameshuka, ameacha utukufu na Yesu ili akomboe uzao wako, akomboe kizazi chako, akomboe huduma yako. Inawezekana, inatosha. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ni mchana mzuri Kristo, tukiwa tumekusanyika mahali hapa katika hekalu lako takatifu. Yesu Kristo, kwa kuzaliwa kwako sisi tumepona. Bwana Yesu, ni wakati sasa neno lako linashuka mahali hapa ili liingie mioyoni mwetu, litusaidie, lituokoe, lituoshe, litutakase. Na muweke mikononi mwako mtumishi wako uliyekwisha mwandaa, mtumie kama upendavyo Yesu, maana wewe ni mwaminifu kwa kila jambo. Nasi tumetulia kuyapokea maneno yako ya uzima, yatujenge na kutuongoza. Tunakataa hila za pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kujihudhurisha mahali hapa, yakashindwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu umesikia, asante kwa sababu unatosha, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Amen. Karibu.
Yafanane.
Karibu. Karibu.
Yafanane siku.
Kila mwenye furaha ya kuzaliwa kwa Yesu, haleluya! Mimi nafikiri siku zote kama mtoto amezaliwa lazima alete furaha. Ni sawa si sawa? Mtoto anapokuwa amezaliwa ataleta furaha hata kwa maadui. Watasikia furaha, yani wataona furaha, lakini baadaye ndio wanasaga meno. Anasema huyu hafai kuishi. Hata wewe ulipozaliwa ndivyo ilivyokuwa. Sio wote waliosema amina uwepo duniani. Wengine walisaga meno, walidhani ungetoweka kabisa, wala hawakufurahishwa na kuwepo kwako. Lakini kwa neema ya Yesu Kristo wewe upo. Unapaswa kuwa na furaha, maana amezaliwa kwa ajili yetu. Haleluya! Nasema haleluya! Ni vyema usikie furaha. Unajua furaha inaumba vitu, lakini pale unapoendelea kujisikia vibaya na kutosikia vema, basi unachokitengeneza kinakuwa kitu kingine mbali na kile ambacho ungetarajia kupata. Siku zote furaha, unapofurahi, wengine wanasema kuwa na furaha ni kuongeza siku. Hii dhana nafikiri ni sahihi au ni kweli au ni dhana tu? Mtajibu wenyewe, sawa? Mtajibu wenyewe. Lakini siku zote furaha inapokuwepo inaumba vitu. Yesu asifiwe. Na sisi tunafurahi kumwona Yesu amezaliwa duniani kote, duniani kote leo. Kama ungetoka hapa au ungefunguliwa macho ukapata kuona dunia nzima, watu wana furaha, watu wanashangilia, vigelegele vinapigwa na watu wengine wanapiga kama hawatapiga tena. Sijui wewe unasikia furaha ya namna gani? Unajua furaha nayo imegawanyika. Kuna mwingine furaha ya kutabasamu, anaonekana tu ametabasamu, halafu watu wanasema ana furaha. Mwingine ni ya kuangalia tu, mwingine ni ya kimya tu, hana hata anachoweza kufanya. Lakini leo hii Biblia imesema malaika hata mbinguni kule wanashangilia. Kama malaika wanashangilia, wewe ni nani usisikie furaha na shangwe ndani yako? Wewe ni nani? Unapaswa kusikia furaha, maana Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Kama nilivyosema sasa, kila siku mtoto, kila wakati mtoto anapozaliwa, yeyote yeyote, awe wa kiume au wa kike, awe mlemavu au awe mzima, lakini amezaliwa, lazima furaha iwepo. Na wa kwanza kuwa na furaha ni mama. Yesu asifiwe. Ni kweli si kweli? Maana anakuwa ameokoka kutoka mautini. Kwa hiyo anajua ni wa kwanza kabisa, atakuwa wa kwanza kusikia furaha. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kanisa la Kristo ni bibi harusi wake. Kwa nini usiwe na furaha? Kwani wewe si mama? Haleluya! Tunapaswa kuwa na furaha, lakini kwenye hii furaha tusiishie kufurahi, wapendwa. Amen, amen. Tusiishie furaha za hivi, zinaweza zikawa furaha za nje, na mtu anaona ili na mimi wanione kama nina furaha.
lakini kumbe ndani. Hivi Yesu amezaliwa wapi? Nauliza wapendwa katika Kristo Yesu, wenye furaha ya Yesu kuzaliwa, Yesu amezaliwa wapi? Hawa wa Pentekoste wa Biharu, mnasema amezaliwa wapi? Sijui ni wape hongera, sijui ni wanyime hongera. Sikiliza niwaambie, mbona mmejibu tofauti na Biblia inavyosema? Yesu kazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, ninyi mnasema amezaliwa mioyoni mwenu. Imeandikwa wapi? Sema sawa jamani. Biblia inasema amezaliwa Bethlehemu ya wapi? Huko Palestina. Tulipaswa kuandamana kumwendea kule leo, maana amesema hivi, ndiko mtakako mkuta amelazwa katika hori ya kulia nini? Lakini hamjakosea watumishi wa Mungu. Hebu tujipongeze kwa majibu tuliyotoa. Unajua kwa nini? Hii ndiyo ilileta shida kwa Wayahudi. Wayahudi walitarajia Yesu atazaliwa awe mfalme wa hapa duniani, kumbe Yesu alitakiwa kuwa mfalme katika mioyo yao. Haleluya! Wakashindwa kumpokea. Biblia inasema hata walimkataa. Wengine mpaka leo bado wanakataa, wanasema Yesu hajazaliwa, wanasema Yesu hayupo hakuja duniani mpaka leo. Na wengine Biblia inasema ndio waliomchoma wakamuua wale waliokuwepo, ila wakaacha wamesaini kwamba damu yake iwe juu yetu na watoto wetu watakaozaliwa baadaye. Kwa hiyo kila Myahudi anazaliwa na hatia ya kumuua nani? Tatizo nini? Walishindwa kumpokea alipozaliwa. Mama yeyote anayeshindwa kumpokea mtoto wake anapozaliwa, unategemea nini? Tegemea nini kama sio mauaji? Ukisikia amemtupa mtoto jalalani, maana yake nini? Sameshindwa kumpokea huyu mtoto. Wapendwa, nataka nizungumze juu ya kupokea ufalme wa Yesu. Haleluya! Yesu, tangu jana nilikuwa nimesema Yesu amekuja na ufalme wake, ameuleta ufalme duniani, na yeye mwenyewe anapofika katika Injili ya Mathayo tunaposoma anasema hivi, tokea ile sura ya 4 kwamba alipoanza tu kuhubiri alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umewakaribia. Ufalme wa Mungu, wapendwa, umefika kwetu. Sisi ambao tumempokea Kristo Yesu, tumekubali kwamba amezaliwa duniani, ufalme wake umefika kwetu. Wajibu wetu ni kuupokea. Fungua Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza. Nataka nikuoneshe namna gani tumpokee huu ufalme, namna gani tunaweza tukauweka kwetu, ukakaa kwetu na furaha yetu ikadumu ikaendelea mpaka siku ile ajapo atakapotuweka katika ufalme wake. Haleluya! Injili ya Mathayo sura 1. Mathayo sura 1 Wa kwanza kumradhi, ni sura ya tatu. Mniwie radhi hapo. Sura ya tatu. Sura ya tatu mstari wa kwanza nasoma hadi mstari wa tatu. Biblia inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki ni Mathayo, kwa majina mengine anaitwa Lawi. Anaitwa Lawi, ndiye aliyeandika. Huyu aliitwa na Yesu, alichaguliwa na Yesu kuwa mmoja kati ya wale mitume 12. Yeye aliitwa akiwa mtumishi wa serikali ya Rumi, yuko forodhani anatoza ushuru wa forodha. Yesu akamwambia, njoo unifuate. Biblia inasema akaacha vyote akamfuata. Haleluya! Mpigieni makofi Mathayo jamani. Aliacha vyote akaamua kumfuata Yesu. Sikiliza, Mathayo anawaandikia Wayahudi, anawaandikia Waisraeli, anawaandikia Waebrania, watu waliotatizika, watu waliokuwa na shida, watu waliokuwa wamelemewa na neno utumwa. Anawaandikia habari za mfalme anayekuja kutoka katika uzao wa Daudi. Haleluya! Anawaandikia. Sikiliza, hawa Wayahudi walikuwa wametatizika sana kutokana na maisha waliokuwa nayo. Sikiliza, walikuwa wameishi Misri miaka 430 wakiwa katika utumwa. Mwaka wa 722 Sargoni wa pili akawatoa Misri kwenye utawala wa Misri, akawapeleka Ashuru. Wakaenda Ashuru kule ni Irani nafikiri leo Irani, wakaenda wakapelekwa, yani wakapelekwa kuwa watumwa tena huko. Hawajakaa sawa. Umedi na Uajemi, samahani, Babeli wakaja wakawachukua, wakasema mtakuwa watumwa wetu. Wamekaa huko miaka 70. Unaweza kuona jinsi wanavyoathiriwa na neno utumwa. Miaka 70. Haikuishia hapo, Waashuru wakaja Umedi na Uajemi wakawabeba mpaka huko. Biblia inasema akina Esta wakiwa Shushani ngomeni, huko walikuwa utumwani na akina Mordekai wakiwa kwenye huo utumwa. Haikuishia hapo, Wayunani wakasema na sisi tunawataka muwe watumwa wetu. Wakachukua dola na wao wakawafanya kuwa watumwa hawa Wayahudi. Hebu angalia huo mzunguko. Na sasa Mathayo anaandika Hawako tena chini ya Uyunani, ila wako chini ya dola ya Rumi, wanatawaliwa. Kwa hiyo habari ya Yesu kuzaliwa iliwatatiza kwa sababu walikuwa wameshachoshwa na utumwa, walitamani wapate mfalme ambaye angewaondoa katika utumwa. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Walitamani sana. Kwa hiyo wakamtazama sasa Yesu alipokuja, wakidhani atakuwa mfalme kama maandiko na ushahidi ulivyosema kwamba yeye atazaliwa katika nyumba ya Daudi, atatokea mfalme katika nyumba ya Daudi. Na Biblia walikuwa wamesoma vitabu vya Musa vitano viliwashuhudia, lakini manabii walisema ya kwamba angezaliwa mfalme kutoka katika nyumba ya Daudi. Sikiliza nikwambie, ushahidi unapatikana. Mwimbaji mmoja wa Zaburi anaitwa Daudi, yeye alikuwa ameimba hivi, anasema ya kwamba katika ile Zaburi ana Zaburi aliyoimba anasema mamlaka yake ni ya vizazi vyote, haitakuwa na mwisho. Kwa hiyo walitazamia, walitegemea mtoto atakayezaliwa, yule ambaye atazaliwa Palestina, Yerusalemu, Bethlehemu, angekuwa mfalme ambaye ni wa kipekee sana, maana angetawala vizazi vyote na kizazi chetu angekitawala. Sasa unaona, kwa mtazamo huo wanasema Yesu amezaliwa, lakini aliyezaliwa sasa, msikilize, aliyezaliwa akiwa Kapernaumu, Yerusalemu hayupo, atatawalaje hivyo vizazi? Lakini yeye mwenyewe sio mfalme, anajiita mhubiri wa neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo wakawa wametatizika. Lakini haikuishia hapo. Biblia inasema Isaya naye alikuwa amemsema, alikuwa amemtaja ya kwamba angekuwa mfalme wa amani. Waimbaji wametuimbia wengi leo kwamba Yesu ameleta amani, ameleta wokovu, ameleta furaha, tushangilie wote. Mpaka wametulazimisha kupiga makofi juu. Tumepiga wengine hata kama hatutaki, hatusikii hiyo furaha, lakini tulifanya. Na yeye Isaya alikuwa amesema, amezungumza kama nabii ya kwamba atakuwa mfalme wa amani na ufalme wake hautakoma. Si hivyo tu, nabii Danieli alikuwa ametabiri, alikuwa amezungumza kwao na maneno waliyajua. Hata kama Danieli alikuwa kule Babeli, Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu alifika mahali akagundua na mambo makubwa, ikiwemo na hili ya kwamba ufalme wake huyu atakayezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, ufalme wake utavunja vunja. Haleluya! Utavunja vunja kila falme za duniani. Sikiliza sasa, kwa maneno haya Waisraeli walishindwa kuelewa. Ndio maana walishindwa kumwelewa nani? Yesu ni mtu wa namna gani? Maana kama kweli tulitegemea afanye yote hayo, lakini leo hatuoni kama anayafanya. Maana walitarajia kwamba angevunja vunja falme zote, ufalme wa Misri, ufalme wa Babeli, ufalme wa Ashuru, ufalme wa Uyunani na wale Warumi wote angekatilia mbali. Akatangaza kwamba mimi ndiyo mfalme. Hicho ndicho walichotazamia katika maisha yao, lakini Yesu hajafanya hivyo. Wewe kama ingekuwa wewe ungefanyaje? Kama ingekuwa wewe baba ungefanyaje?
Mungefanyaje ninyi watu wa Mungu ikiwa mlitazamia Yesu atakayezaliwa angewasaidia, halafu wala msione anashughulika na hilo tatizo lenu? Mungefanyaje? Kwani si kuna Wakristo wameacha Ukristo? Si kuna Wapentekoste wameacha Upentekoste? Walipoingia kwenye matatizo, walipoingia kwenye shida, walipokutana na mateso, walipokutana na magumu, wakasema na Ukristo upotelee mbali, maana kama ni kuomba niliomba, lakini sijaona msaada, sijasaidiwa chochote na huyu Yesu. Kwa sababu hiyo namwacha, kwa sababu hiyo napotelea mbali. Anaondoka zake na anamwacha nani? Yesu. Kwamba kuondoka kwako kumemfanya Yesu asiwe mfalme, kwamba kuondoka kwako kutamfanya Yesu Kristo asiitwe mfalme wa ulimwengu, mfalme wa dunia, asiitwe, ataitwa. Haleluya! Kama huwezi kusema, Biblia inasema, mawe yatasema kwamba yeye ni mfalme, yeye ni mfalme, yeye ni mfalme. Haleluya! Una wajibu wa kupokea ufalme wake katika maisha yako, wala sio kitu kingine. Shida sio furaha, shida sio kushangilia, shida sio kucheza, shida ni kumpokea. Haleluya! Kumpokea ndiyo tatizo. Mwandishi anatuandikia maneno haya akitoa tangazo. Haleluya! Na mimi nasimama leo ninatangaza kwamba njia ni moja tu ya kuupokea ufalme wa Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Njia ni moja tu. Mathayo ameandika, tubuni mukaiamini Injili. Haleluya! Hakuna njia nyingine. Kwa Pentecost hakuna njia nyingine, njia ni hiyo tu. Anasema ni toba, wala sio kitu kingine. Na toba ni nini? Toba ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya mtu yeyote. Kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndiyo toba. Kumpokea, sio kuimba, sio kucheza, sio kushangilia, hapana, isipokuwa kufanya toba. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo inaweza kukufanya upokee huo ufalme, maana Yesu ameuleta duniani, na mtu akiingia humo kwenye ufalme, Yesu amesema yeye mwenyewe atakaa ndani yako, ataishi ndani yako, yeye na Baba na Roho Mtakatifu watafanya makao ndani yetu kama tunafanya toba. Toba ni kumwacha shetani na kumwelekea Mungu. Toba ni kumwacha shetani na kumwelekea Mungu, na hii ndiyo njia ambayo inaweza kukufanya umpokee Yesu kama mtoto aliyezaliwa kwa ajili ya wanadamu wote. Oh, kwa hiyo naweza kusema toba kama ni kuacha kumwacha shetani na kumwelekea Mungu, maana yake ni kuacha giza na kuiendea nuru. Maana Yesu Kristo ndiye Mungu iliyokuja ulimwenguni. Mwandishi wa Injili ya Yohana ameandika, nuru imekuja ulimwenguni, watu nao wakaendelea kupenda giza. Anapomtaja Yesu. Kwa hiyo kupata msamaha wa dhambi na kuwa ni kupata msamaha wa dhambi ndiyo nafasi, ndiyo heri ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Unapokuwa umesamehewa tayari na ufalme wa Mungu unapata nafasi ya kukaa ndani yako. Biblia inaniambia utakuwa mrithi kwa Mungu. Haleluya! Maana anasema hivi, utaurithi uzima wa milele. Yesu. Amen. Wapendwa kanisa la Mungu, watakatifu wake ambao leo tupo mahali hapa kwa ajili ya shangwe hizi, kwa ajili ya furaha hizi za kuzaliwa kwa Yesu, wajibu wetu mkubwa ni kufanya toba. Kila mmoja asikie kufanya mawasiliano, mahusiano mazuri na Mungu wetu wa mbinguni, kwamba italeta heshima, italeta baraka, italeta furaha, italeta amani, italeta shangwe ndani yako na katika maisha yako yote, kwa sababu yeye aliyezaliwa ni mfalme wa amani, yeye aliyezaliwa ni Bwana wa mabwana, ni mtawala wetu, anatawala wala utawala wake haukomi, wala utawala wake hauna mwisho, na unavunja vunja kila aina ya nguvu, kila aina ya mamlaka. Kama wewe ulikuwa mlevi, kama wewe ulikuwa mgomvi, kama wewe ulikuwa mzinzi, kama wewe ulikuwa na tabia nyingine yoyote ya ovyo, ufalme wake unavunja vunja, unaharibu tabia hiyo, inaondoka ndani yako, halafu tayari unabaki kuwa mwana wa mfalme aliyezaliwa. Haleluya! Hivyo ufalme wa Mungu ni mabadiliko kutoka kwa shetani kwenda kwa Kristo Yesu. Na Mungu atubariki kwa maneno haya. Amen. Tusimame. Nadhani watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, najua sisi sote tupo mahali hapa kwa shangwe hizi, lakini huenda wewe leo kwa maneno haya Bwana amesema na wewe, Bwana amesema na wewe, na wewe nikuombe utii hiyo sauti ambayo Bwana amekusemesha katika siku hii ya leo, ili kwamba wewe nawe uwe miongoni mwa wana wa ufalme, wale waliompokea wakauzingatia katika maisha yao na ukaleta mabadiliko katika maisha yao. Wewe nao ambaye unanisikia leo mchana wa leo na saa hii, naomba neno hili litengeneze mabadiliko ndani yako, katika maisha yako, katika tabia zako, katika misemo yako, katika mienendo yako, katika kuishi kwako, unapoishi na mume wako, unapoishi na mke wako, unapoishi na familia yako, unapoishi na watumishi wa Mungu. Oh, upate mabadiliko ya kipekee. Unayapataje? Ni kumkaribisha mfalme akae ndani yako kwa kufanya toba. Ukiwa tayari, nikualike ufike mahali hapa Tuombe pamoja na wewe.
Ninajua, ninajua habari ya nguvu zako, oh, ndiyo maana ninakuabudu. Mimi ninajua habari ya nguvu zako, oh, ndiyo maana ninakuabudu. Ninajua, ninajua habari ya nguvu zako, oh, ndiyo maana ninakuabudu. Mimi ninajua, ninajua habari ya nguvu zako, oh, ndiyo maana ninakuabudu.
Asante, asante. Kama haupo, basi nataka niseme hivi. Mfalme aliyekuja ana uwezo wa kuvunja-vunja kila nguvu na kila mamlaka ambayo inaweza kutokea au iliyomo ndani yako, kwa sababu hatumpokei katika hali ya mwili, tunampokea ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu, ndimo anamotakiwa akae. Sasa basi, ikiwa ya kwamba wewe unataka kufanyiwa mabadiliko ya kipekee, ndiyo ninasema uje mahali hapa tuombe pamoja na wewe. Na ikiwa haupo, tunahitaji kuendelea na mambo mengine. Mimi niseme tunahitaji sisi sote kumwambia Mungu wa mbinguni atusaidie, maana najua katika ulimwengu huu kuna mambo mengi yanayotutatiza. Tunahitaji nguvu ya kutufanya tuendelee. Tunahitaji nguvu ya kutufanya tumpokee Yesu katika maisha yetu, akae ndani yetu, tumpe nafasi atawale maisha yetu, familia zetu, kazi zetu na kila tunachokifanya, maana yeye ni mtawala, anatawala vitu vyote na sisi tukiwemo na vitu vyetu vyote. Kwa hatua hiyo niwapongeze na kusema Mungu awabarikieni sana. Tuinue mikono wote juu kwa kumshukuru Bwana, lakini uwe na uhitaji wa kumhitaji Bwana akusaidie. Kuna uwezekano ufalme mwingine ukakushinda. Unaona, nimetaja wafalme waliotawala Waisraeli, ni mafalme mengi. Huenda na wewe leo unaweza kusema niko hapa, nina nguvu, nina uwezo wa kumshinda shetani, lakini kesho ukapigwa, kesho ukafanyiwa vibaya. Unahitaji nguvu ya kukusaidia, unahitaji uweza ushukao kutoka juu. Yesu aliyezaliwa ameahidi ya kwamba iko nguvu ya kumsaidia kila Mkristo aliyeokoka, aliyeamini, aliyempokea katika maisha yake. Halafu hiyo nguvu itamfanya adumu, aishi, ashuhudie, afanye mapenzi ya Mungu. Na wewe unahitaji nguvu hiyo. Kwa mikono hiyo iliyo juu, nataka tumshukuru Mungu, nataka tuseme na Mungu, tuzungumze na Mungu wote kwa pamoja, tuseme, tumwambie Bwana kwamba Bwana, nahitaji nguvu ya kunisaidia, maana ufalme wako umefika ndani yangu na mimi nimejua, na kwa sababu hiyo uvunje, ivunje hii nguvu, ivunje kila tabia na kila hali ambayo imo ndani yangu inayoweza kuniweka kando na ufalme wako. Haleluya, haleluya. Karibu Mchungaji Sagara, karibu Mchungaji Sagara, ututangulie Mgogoro wanasikia zina shida. Hebu simama juu, simama. Ufalme uliokuja uliomo ndani yako unavunja vunja kila aina ya falme zilizomo ndani yako. Pia ana uwezekano huu ya nimwalike mtumishi wa Mungu. Karibu Ezekiel, karibu. Paza sauti kwa ajili ya watu.
Huyu Yesu ambaye amezaliwa, Yesu mwenye mamlaka, Yesu asiyeshindwa, aliyebomoa ile kaburi ikabomolewa, ana mamlaka. Uwe na imani ya kwamba ni Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka asiyeshindwa. Anajua shida zako, anajua mahali unaumizwa, anajua mateso. Imani yako baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, ni imani tu yakuletea uzima. Inua macho ya kiroho, mtazame Yesu pale msalabani, mwenye uweza. Naomba nikuombe ushike mkono ambapo unasikia shida. Mungu Roho Mtakatifu wanaweza kushuka wakasambaratisha hayo mapando, hiyo mikataba. Mkono mmoja weka juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, wewe mwenye mamlaka, uliyemtoa Yesu Kristo pale msalabani na akafa akafufuka, akasema ya kwamba yote yamekwisha. Watu wako Mungu Baba, wa kike na wa kiume, wale wa baba, wale wa mama, wale vijana, wale mabinti, wale watoto, wale watumishi, kwa imani zao wanakuja kwako Baba, wakiamini ya kwamba una mamlaka, unaweza wa kubomoa, wa kuharibu, wa kuteketeza kila mapando ya magonjwa, kila mapando ya mateso. Nami nakataa nguvu za giza, nami nakataa nguvu za mapepo, nami nakataa nguvu za wachawi ambazo zinasababisha mwili kuugua. Ninakemea hizo ngome, ninakemea hiyo mikataba, naikataa mikataba kwa malaria, mikataba kifua kikuu, mikataba ya sikoseli, mikataba ya uvimbe, mikataba ya kila aina. Kwa jina la Yesu, pepo ondoka, pepo matatizo, inakataa. Roho ya Kristo ukateketeze, ukaharibu, ukavunje vunje. Baba nakutukuza, Baba nakushangilia, ni kwa imani tu nimebomoa, nimesambaratisha hizo ngome na kutukuza Mungu. Asante kwa uweza wako, umewaponya kwa imani zao, naamini ya kwamba wamekwenda ni wazima, Bwana wa mabwana, na wengine Baba wamelazwa mahali walipo Baba, nyosha mkono wao uwaponye, wako nyumbani uwaponye, Bwana wa mabwana. Baba nakushukuru sana kwa uweza wako na umefanya kwa mapenzi yetu, kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Jamani, Yesu awaponye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumefika hapa, nafikiri tuna wajibu wa kusimama katika nafasi ya kumtumikia Mungu kwa shughuli muhimu iliyoko mbele yetu. Kama nilivyosema tangu mwanzo ya kwamba nikiwa chuoni, basi watu walisema una mashine kubwa kule nyuma, na mimi nikakubali, nikasema ndio. Sasa kuna mpendwa wetu mtumishi wa Mungu, naye anakwenda kuanza mwaka huu chuo, na yeye pia anahitaji kusapotiwa au kupelekwa na sisi wenyewe. Zamani tulisubiria mpaka wamishonari Toka Ulaya, toka Sweden, ndio waseme kwamba tufanye fulani aende.